بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل علينا أمورنا كلها وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كله، دقه وجله، علانيته وسره، برحمتك يا أرحم الراحمين. واغفر لمشايخنا ومن علمنا وتعلم منا، واغفر لآبائنا وأجدادنا وأمهاتنا وذوي الحقوق علينا ومن أوصانا بالدعاء ومن ظلمناه أو أسانا إليه أو أحاط به شفقة قلوبنا، وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، tukiwa tunaendelea na mtiririko wa darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an, tumefika kwenye aya ya 43 ya Surat al-Baqara inayozungumzia suala zima la kusimamisha sala, wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in, simamisheni sala na mtoe zaka na salini na wanaosali, salini na wanaosali, warka'u ma'a raki'in. Kwa Kiislamu zimepokewa hadithi nyingi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoeleza fadhila za sala ya jamaa. Hizo ni hadithi zinazungumzia fadhila ya sala za jamaa. Baadhi ya wanazuoni wamezitumia hadithi hizo na zikaonekana kama ni hoja ya kuwa sala ya jamaa ni sunna, lakini wahakiki wanazuoni wengine ambao wamepitia kwa kina maandiko yote yanayohusiana na hadithi ambazo zinahimiza sala ya jamaa, zikaonekana kuna hadithi nzito tu ambazo zinaonesha wazi kabisa hizi hadithi zinazoonyesha fadhila za sala ya jamaa, basi hazibainishi ndani yake hukumu ya sala ya jamaa yenyewe, bali inaonyesha zile thawabu na ujira atakaopata mtu katika ile sala ya jamaa. Lakini kuna hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo hizo ndiyo nasun fil mas'ala, ndiyo hadithi husika hasa katika hukumu ya ile sala yenyewe. Ile sala ya jamaa hukumu yake iko vipi? Taban, kama tulivyoashiria kidogo, ni masala ina khilafu ndani yake kwa wanazuoni. Wako waliosema kuwa sala ya jamaa ni sunna, na wako waliosema kuwa sala ya jamaa ni fardhi lakini kifaya, sawa sawa na sala ya maiti, salatu mayit huwa ni fardhi kifaya, wakisalia wengine si tatizo. Na wako waliosema katika wanazuoni baada ya uhakiki kuwa sala ya jamaa ni fardhi aini, ni suala la lazima kwa mtu kuswali, na akiacha kuswali basi amekamata hadi isiyokuwa hadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, amekamata mwenendo usiokuwa mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa lugha nyepesi amepotoka, na kwa lugha nzito zaidi ni kuwa ameingia katika kundi la watu waliokuwa wenye kujulikana ule unafiki wao katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allah atuhifadhi. Bali kuna hadithi zinazoashiria kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la salata lijari almasjid illa fi almasjid, hana sala mtu, yani hata ile sala yake anayoiswali huko nyumbani au kazini au pahali popote anapoiswali, akaacha kwenda kwenye ile misikiti mnamolinganiwa watu kuitwa kwenda kuswali, basi swala yake inakuwa ni batil, kama kwamba yeye hakuswali kabisa, wala haimuondoshei dhima mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya tutayaona katika mtiririko wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, nazo ni hadithi sahihi zinazozungumzia masala hii. Moja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasema hafidhu ala haulai salawati alkhams, zihifadhini hizi sala tano, haithu yunada bihinna, katika misikiti na maeneo ambayo pananadiwa wito wa adhana, watu kuitwa kwenda kuswali. Fa innahunna min sunanil huda, kwani hizi sala tano kuzisimamisha katika maeneo hayo ni katika nyendo za uongofu alizotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa inna Allaha sharaa linabiyyi sallallahu alayhi wasallam sunan alhuda, na Mtume sallallahu alaihi wasallam Allah amemwekea nyendo za uongofu, na ndiyo maana yeye kigezo chetu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapatapo yeye binafsi kuswali nyumbani ila katika siku chache kabla ya kufariki kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alipokuwa hawezi tena kutoka kwenda msikitini. Alikuwa akitoka kwa uzito, kwa kukamatwa, kwa kusaidiwa, lakini kafika pahali hata hawezi tena, hata kusaidiwa basi hawezi tena. Hapo ndipo alipoacha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa hasali, na hiyo ni dharura ambayo inajulikana kwa wanazuoni kuwa sala ya jamaa si faradhi kwa mwanamke kuswali swala ya jamaa kwenda misikitini, wala si faradhi kwa mgonjwa aliyekuwa hawezi kwenda msikitini. Huyu ni mgonjwa, hali yake mbaya, hawezi kwenda msikitini. Tunazungumzia kwa mtu ni mgonjwa, hawezi kwenda kule msikitini, hawezi hasa kabisa, mgonjwa wa hali hiyo. Hatuzungumzii mtu aliyekuwa mgonjwa lakini anaweza kwenda msikitini, na tutayaona hayo kwa sababu pia ametajwa kwenye hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na nyinginezo. Walaqad raaituna wama yatakhallaf anha illa munafiqun bayyinun nifaq, anasema wakati wetu sisi masahaba hakukuwa na mtu yoyote aliyekuwa anaacha sala ya jamaa kwenda msikitini ila mnafiki aliyekuwa anajulikana hasa huyu mnafiki wa wazi, mpaka yule mnafiki aliyejificha ficha basi pia alikuwa anakwenda msikitini. Lakini yule mnafiki aliyekuwa bayinun nifaqi, unafiki wake uko wazi, huyo ndio alikuwa katika zama zetu sisi hendi msikitini. Walaqad raaitana au raaituna wa inna arrajula la yuhada baina arrajulaini, ulikuwa unaweza ukatuona sisi zama hizo za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anabebwa mtu ubela ubela, yani anasaidiwa kwenye bega hili kakamatwa, na kwenye kwapa hii anasaidiwa. Yuhada baina arrajulaini, watu wawili wanamsaidia mpaka afike msikitini, hata yuqama fi safi, mpaka anasimamishwa kwenye safu. Wama minkum min ahadin illa walahu masjidun fi baiti, walau, na hakuna hata mmoja kati yenu ila atakuwa kwenye nyumba yake anayo sehemu mwenyewe anayoamua, hapa mimi naswali, nimetenga kwa kazi hii. Mfano, kuna watu wanaweka vitu kama hivi, au kiufupi ana eneo lilokuwa zuri ambalo hili analitumia kwa kuswali. Wama minkum nam walau sallaitum fi buyutikum wa taraktum masajidakum taraktum sunnata nabiyikum, kama mtasali katika majumba yenu mkaacha kuswali katika misikiti mtakuwa mmeacha mwenendo wa mtume wenu. Walau taraktum sunnata nabiyikum sallallahu alaihi wasallam lakafartum, Na kama mtaacha mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam basi mtakuwa mmekufuru. Hadithi imepokea Abdullah bin Mas'ud na imepokewa kwenye Sahihi Abi Daud, na vile vile ameisimulia hadithi hiyo Imam Muslim katika kitabu chake. Hii ni moja kati ya hadithi hizo. Anachambua baadhi ya wanazuoni wameandika maneno haya, wanasema faqad dallat al-adillatu as-sahiha ala wujubi salati al-jamaa ala man sami'a an-nida. Kwa mujibu wa hadithi hizi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtu yeyote anayesikia ile adhana inawajibika aitike ule wito, kwa sababu ule ni wito. Alikuja sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Ummi Maktum, kipofu, akaambia Rasulullah, atadhanu li an usalli fi baiti, utaniruhusu ya Rasulullah nisali nyumbani? Kwani hakika mimi, huyu alikuwa ni kipofu. Walaisa li qaidun yaquduni, wakati mwingine nakosa hata mtu wa kunikamata mkono akanileta msikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maashirio ya maneno yake akamwachia, akamwambia sawa. Baada ya kuondoka kidogo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita, akaagiza akaitwa, akamuuliza atasma'u nida, akamuuliza ule wito wa adhana unasikia? Akaambia naam. Akaambia idhan faajib la ajidu laka rukhsa qala li dhalika Jibril au kama qala alayhi salatu wassalam. Akaambia madamu unasikia wito, itika wito, sina njia ya kukupa ruhusa. Amenambia hayo Jibril punde tu hivi. Maana usishangae kwa mwanzo nilikuachia na kukuruhusu, lakini sasa hivi ninakupa jawabu jingine. Sasa hapa pana maashirio ya kuonesha kuwa ikiwa mpaka kipofu hakuruhusiwa, na hapa ni sehemu moja ya hoja kubwa sana alichukua na zuoni, ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kipofu hakumpatia ruhusa ya kuswali nyumbani, wewe uliyekuwa mzima umeipata wapi ruhusa ya kuswali nyumbani kisheria? Na ikiwa ni fardhi kifaya, basi ilikuwa inatosheleza kuwa huyu ni kipofu, basi hakuna ulazima hivyo, wakati atakaobahatika aje, kwa sababu fardhi kifaya. Lakini kwa kuwa hii ni fardhi ain, ndio maana hakupatiwa ruhusa. Ni jambo ambalo hakubebei mwenzio, ni lako wewe mwenyewe. Wa hadha lafdhu al-Bukhari an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala. Na hii hadithi nyingine ambayo ni matamshi ya Imam Bukhari katika maandiko yake, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qala, walladhi nafsi biyadi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliapa, na apa kwa Mola ambaye anamiliki nafsi yangu mkononi mwake, laqad hamamtu an amura bihatabin fayuhtatab, wallahi nimekaribia kabisa kuamrisha watu watafute kuni wakate wasogeze. Thumma amura bisalati fayuadhana laha, ikisha ufike wakati wa sala niamrishe watu waadhini, kuadhinia watu waje sala hiyo. Thumma amura rajulan fayaumma nnas, ikisha pakisha kuadhiniwa nimwamrishe mmoja katika sahaba nimwambie wewe wasalishe watu, mie nsisali ile sala ya jamaa. Thumma ukhalifa ila rijalin, ikisha kwa lengo kuwa nitoke nende kwa watu ambao fa ahrika alaihim buyutahum, hawaji msikitini kusali, nikazichome moto zile nyumba zao. Walladhi nafsi biyadi law ya'lamu ahaduhum annahu yajidu araqan au irqan saminan au mirmataini hasanataini la shahida al-asha. Wallahi, ingelikuwa mmoja wao anajua hasa kwa bwana hapa atapata kitu cha kidunia, ikiwa mfano chakula Au mfano amepata nyama, kuna nyama huku, wakati ule ilikuwa shida na dhiki ya maisha, chakula pale pote kiwepo kinamvuta mwanadamu. Ni mfano sasa hivi ukasema bwana, hebu tukisema tunaweka misimbazi miwili, kila atakayekuja kuswali sala fulani, sala alfajiri, atakayekuja alfajiri tunaweka misimbazi miwili, kwa kila anayeswali alfajiri anapewa 20,000. Msikiti utajaa ujai? Utajaa shekhe, utajaa. Jana vijana wote, na ikiwezekana hata mtu ataamsha na mkewe pia aje na mwanawe, tena kwa bakora huko. Wakija watoto watatu wanne, na yeye mwenyewe sikishaondoka na laki kwa siku. Tatizo hatujui ile thamani ya ile swala yenyewe. Wa fi riwaya lilBukhari aidan, katika riwaya nyingine nasema thumma akhudha shu'lan min nar fa ahriqa ala man la yakhruj ila salah, nichukue sasa kijinga cha moto nende nikachome nyumba za wale ambao hawaji msikitini kuswali. Katika riwaya nyingine thumma amura bi unasin la yusalluna ma'ana fatuhraq alaihim buyutuhum. Katika riwaya nyingine niamrishe watu, kila aliyekuwa haji kuswali hapa, nendeni mkachome moto nyumba yake. Thumma akhruja bifityanin ma'ahum, katika riwaya nyingine nitoke na vijana maahum huzamin alhatab, watoke na mizigo ya kuni. Fa ahriqa ala qaumin fi buyutihim, ili nikazichome wachoma moto hawa watu katika majumba yao. Yasmauna nida thumma la yatuna salah, wanasikia adhana kisha waji msikitini. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah wa fi ihtimami bi an yahriqa ala qaumin takhallafu an as-salah buyutahum abyanu al-bayan ala wujubi fardh al-jamaa. Anasema haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa anataka kwenda kakaribia kuazimia kwenda kuchoma moto nyumba za wale ambao hawaji kuswali kule kule katika majumba yao, awachome moto ndani ya majumba yao na kuchoma majumba yao, basi ni abyanul bayan, ni ubainifu wa mwisho kabisa wa kuonesha kuwa fard aljamaa, wujubi fard aljamaa, kuwa sala ya jamaa ni faradhi. Na kwa kuwa walilengwa watu hasa mmoja mmoja waliokuwa hawaji, manake ni faradhi kwa watu wote, lazima waje. Na vile vile amepokea Imam Muslim anasema ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam rajulun a'ma, mtu mmoja kipofu kaja kwa Mtume sasa, faqala ya Rasulullah innahu laysa li qa'idun yaquduni ila al-masjid. Ndio ile hadithi tuliyoitanguliza. Mimi sina mtu, wakati mwingine nakosa mtu wa kunipeleka mpaka kufika msikitini. Fasala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yurakhisa lahu fayusalli fi baiti. Kwa hiyo akamwomba Mtume sallallahu alaihi wasallam amruhusu, farakhasa lahu, akamruhusu. Falamma walla da'ahu, lakini alipoondoka tu masafa madogo akamwita. Faqala hal tasma'u nida, akamuuliza unasikia wito? Qala na'am. Qala faajib. Hii ni katika riwaya ya Abu Daud wa Ibn Majah wal lafdhi lah wa Abu Hatim wa Ibn Hibban fi Sahih an Ibn Abbas qala qala Rasul sallallahu alayhi wasallam man sami'a an-nida falam yatihi fala salata lahu illa min udhr. Na katika riwaya nyingine ya Ibn Abbas anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, atakayesikia adhana pahali popote alipo, asikia ile adhana, falam yatihi, asifate ile adhana kule ilikotoka, akenda ule wito, akenda kaswali, fala salata lahu, huyo akiswali pale popote sala yake haikubaliwi, illa min udhrin, illa iwe ana sababu hawezi kwenda kule msikiti, imeshindikana. Kasikia adhana, lakini wakati anasikia adhana, mfano kuna mvua kali kweli kweli, na hana chochote cha kumsaidia mpaka kufika msikitini, ana mwevuli, hana chochote, na adhana kishaisikia, lakini ndo mvua imekolea, ukitoka hata ukifika msikitini huko chapara, Au kuna kukiingia mvua kama hivyo kali, kunapita mumbu ile, wanasema maji ya nguvu wanaoshuka milimani, huwezi tena kupita ukafata msikiti ulipo. Au kasikia adhana, hakuna mvua, hakuna chochote, lakini mgonjwa hawezi kwenda msikitini, hata ikiwa maradhi hayo ni maradhi ambayo pengine kwa haraka haraka huwezi ukaona. Pengine mtu kajiwa na kizunguzungu cha ghafla, akiinuka mara anatapika, mara kizunguzungu. Sasa mgonjwa ana udhuru, udhuru wa kisheria, lakini si udhuru wa kusema mguu unaniuma huu, basi tafuta mtu akusaidia ufike msikitini au jikongoje kidogo kidogo. Lakini udhuru ambao si wa kisheria haikubaliwi. Wal hadith rawahu al-Hakim wa qala sahihun ala shart ash-shaykhayn. Hadithi amepokea Imam al-Hakim na asema ni hadithi sahihi kwa sharti vile vile ya Imam Bukhari na Muslim. Walam yata'aqabu adh-Dhahabi wa qala al-Albani fi al-Irwa wa huwa kama qala, ni hadithi sahihi. Kwa hiyo kupitia hadithi hizo tulizozitaja zinaonesha wazi, na tukirejea ile hadithi katika riwaya nyingine ya Abdullah ibn Mas'ud, kuna hadithi inasema hivi, na hii hadithi inaonesha wazi kabisa uzito wa sala ya jamaa kuwa ni fardhi aini. Fardhi aini manake ni faradhi ya kila mtu kufanya, na fardhi kifaya manake ni faradhi ambayo kama sala ya maiti tulivyosema, wakisali baadhi ya watu basi. Sasa anakumzika maiti, maiti si lazima azikwe na watu katika Unguja hii au katika mtaa huu, si lazima. Idha qama bihi alba'd saqata alithmu an albaqin, wakifanya baadhi yao wengine hawapati dhambi, lakini wakiacha wote watapata dhambi wote. Kwa hiyo swala unaposema fardhi aini, maana yake kila mtu analazimika kwenda msikitini, aliyekuwa Muislamu, baligh, aqil, huru kabisa, dhakaran, mwanamme, wanawake majumbani. Ana udhuru wa kisheria ameruhusiwa, lakini madamu unaweza ukenda shughuli zako nyingine tofauti, unakwenda unafanya kazi zako nyingine tofauti, unakwenda safari za hapa na pale, manake wewe si mgonjwa kushindwa kwenda msikitini. Anasema Abdullah bin Mas'ud, man sarrahu, yule anayefurahishwa, an yalqa Allah ghadan muslima, kuwa kesho aonane na Mola wake hali ya kuwa yeye ni Muislamu. Subhanallah, maneno mazito sana. Aliyekuwa anataka na inamfurahisha kuwa yeye akutane na Mola wake hali ya kuwa ni Muislamu. Maanake ikiwa wewe husimamishi sala katika misikiti, huendi, unadharau, maanake wewe kifo chako hakitokuwa cha kukutana na Mola wako hali ya kuwa ni Muislamu. Ijapokuwa utakufa Muislamu, tutakusalia, tutafanya hivi, lakini mbele ya Allah hutokuwa hivyo. Allah tuhifadhi. Haya ni maneno mazito sana, maneno mazito sana. Man sarrahu an yalqa Allah ghadan musliman falyuhafidh ala haulai salawati haithu yunada bihin, aliyekuwa anafurahishwa akutane na Mola wake yeye ni Muislamu, basi aziswali sala hizi, azihifadhi katika maeneo ya misikiti mnapolinganiwa hizo sala, watu wakaswali. Ndugu wa Kiislamu, tuswali sala ya jamaa, tusidharau. Haya ni maneno ya sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, nayo yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mambo yote yanayohusu akhira wanapozungumza masahaba, basi yana hukumu ya rafi moja kwa moja, hawatungi kutoka vichwani mwao. Akaendelea kwa kusema, fa inna Allaha sharaa linabiyikum sallallahu alaihi wasallam sunan alhuda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwekea mtume wenu nyendo za uongofu. Wa innahunna min sunanil huda, na hizo sala tano kuswaliwa katika misikiti jamaa ni katika nyendo za uongofu. Wa innahunna min sunan huda walau annakum sallaytum fi buyutikum, Kama yusalli hadha almutakhallifu fi baiti, na kama nyinyi mtasali katika majumba yenu kama anavyosali hawa watu ambao hawendi misikitini, la taraktum sunnata nabiyikum, mtakuwa mmeacha nyendo za mtume wenu, mwendo wa uongofu wa mtume wenu mtakuwa mmeuacha. Walau taraktum sunnata nabiyikum, na kama mtaacha mwenendo wa mtume wenu, la dalaltum, mtakuwa nyinyi ni katika dhalini mliopotoka. Allah tuhifadhi. Wewe unasoma kila siku ghairil maghdubi alaihim wala dhalin, tusiwe katika walioghadhibikiwa na Mwenyezi Mungu au waliopotoka. Kwa hiyo hapa inatolewa hukumu moja kwa moja, aliyekuwa anaswali nyumbani anahesabiwa katika sheria amepotoka, akiendelea hivyo mpaka kufa kwake. Allah tuhifadhi. Haya maneno makali sana, wallahi alazim. Yaani haya maneno tukiyasikia hasa tunaomba ya Rabbi tuhifadhi na sisi, utujalie ya Rabbi tudumu kwenye sala hivi hivi mpaka kufa kwetu, ya Rabbi utupe husnul khatima. Wama min rajulin yatatahharu, ikisha anaonyesha zile fadhila sasa. Haitotokea mtu yoyote akatia udhu nyumbani kwake, fayuhsinu tuhura, akatia udhu uzuri kabisa, thumma yamidu ila masjidin, ikisha akatoka anaenda msikitini, min hadhi almasajid, kwenda kwenye hii misikiti mnamolinganiwa sala, illa kataba Allahu lahu bikulli khatwatin yakhtuha hasana, kila khatwa atakayotembea Mwenyezi Mungu anamwandikia kheri jema. Wayarfauhu biha daraja, na kila hatua unayotembea unaandikiwa jema, wakati huo huo unainuliwa daraja mbele ya Mwenyezi Mungu, wakati huo huo yahutu anhu biha sayia, Allah subhanahu wa ta'ala anakufutia kwa hatua hiyo pia kosa katika madhambi yako ulioteleza mwanadamu. Yani tizama zile kheri Mwenyezi Mungu anazotupa. Kila hatua moja Mwenyezi Mungu anakupa vitu vitatu, anakupa thawabu, anakusamehe dhambi, anakuinua daraja. Alafu yote haya unaacha. Maanake mtu anayekwenda msikitini kila hatua anapata fadhila hizi. Wayahutu anhu biha sayyi'a walaqad ra'aytuna, na ndiyo akasema yale maneno tuliyotanguliza kule mwanzo, walaqad ra'aytuna wama yatakhallaf anha illa munafiqun ma'lumun nifaq. Tulikuwa sisi unatuona wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna anayeacha hiyo swala ya jamaa ila aliyekuwa mnafik, anajulikana sana watu wote, huyu mnafik. Walaqad kana ar-rajulu yu'ta bihi yuhada baina ar-rajulaini, na alikuwa mtu analetwa na ubela ubela, amesaidiwa kwenye bega la huku na bega la huku, watu wawili wanamleta, hata yuqama fi saf, analetwa msikitini, anawekwa kwenye safu. Hadithi amepokea Abdullah ibn Mas'ud, na hadithi hii ameipokea Imam Muslim na vile vile Imam Al-Bukhari. Wanazuoni katika kuichambua hadithi hii wanasema almuhafadhatu ala salawati amrun shar'iyyun wajibun ala kulli muslim, kusali sala ya jamaa ni jambo la kisheria, ni wajibu wa kila Muislamu, kila mmoja. Waqad amara Allah wa awsa bilmuhafadha alayha wa ala aljamaa, Allah ndo ameamrisha na huko ndio tulikotoka. Wa aqimu salata wa atu az-zakata warka'u ma'a ar-raki'in. Aya hii iliposema simamisheni sala, toeni zaka, salini na wenye kusali, irka'u ma'a ar-raki'in, ile neno aqimu sala ilikuwa ndio inachambuliwa. Kusimamisha sala maana yake kusali jamaa, ndio kusimamisha sala kwa kutimiza na sharti zake na nguzo zake, na sharti kuu ya msingi nayo ni khushuu katika sala. Huko ndio kusimamisha sala. Ama ukisali nyumbani kwako wewe hujasimamisha sala, wala sala yako kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la salata, hana sala ila kwa mwanamke au aliyekuwa mgonjwa, hawezi kwenda msikitini, hawezi kabisa, taabani hiyo. Hata kusaidiwa mtu huku na huku akapelekwa msikitini haiwezekani. Kwa hiyo anasema wa fi dhalika ajrun wa fadlun lilmuslim, na humu mna ujira mkubwa tu mpaka kufikia 27 dhifa, mpaka kufikia sala yako moja sawa sawa na sala 27. Wala waqad hadda an-nabi sallallahu alayhi wasallam jamia man yasma'u an-nidaa ala itiyani al-masjid, Mtume sallallahu alayhi wasallam amehimiza watu wote wanaosikia adhana wende msikitini. Wa hadha alhadithi yuwaddi ahmiyata salati aljamaa, hadithi hii ndio inaeleza umuhimu kwa maana ya kuwa wajibu wa sala ya jamaa. Amesema man sarrahu faqauluhu, aliposema anayefurahishwa, wa man yuhibbu an yalqa Allah ghadan musliman, aliyekuwa anataka onane na Mola wake haiyakuwa kamila alislam, ni muislamu hasa kwa maana ya jina, yeye muislamu hasa, falyuhafidh ala haulai salawati alkhams, azihifadhi hizi swala tano, haithu yunada bihinna, kwenye misikiti mnamolinganiwa na watu kuitwa wakaswali huko. Achilia mbali, ndani yake kuna fadhila nyingi sana. Unakutana na Waislamu wenzio, utasalimiana na Waislamu wenzio, mtapeana mikono. Waislamu wanaposalimiana kupeana mikono, Allah anafuta madhambi yote kabla hata hamjaachana mikono yenu. Fadhila ngapi na kheri ngapi anazipata mwanadamu? Anapata kujua vile vile hali ya Waislamu majirani zake, nani mzima, nani mgonjwa, kwa sababu msikiti ndio unaokusanya watu wote na kujua hali zao watu. Na aliposema walaqad raaitu na wama yatakhallafu anha illa munafiqun ma'lumun nifaq, ay alimtu min amri ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam annahu la yatruku salata aljamaa illa almunafiq haqiqatan. Anasema wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna anayeacha sala ya jamaa msikitini illa mnafiki hasa, watu wote wanamjua. Kwa hiyo haya tulisema tuyaseme kwa sababu ndio yanagusa hasa kwenye hii aya ya 43 tuliyokuwa tumeikusudia. Ilikuwa inatosha tu kuifasiri, simamisheni sala, toweni zaka na salini na watu, lakini hatuwezi kusimamia hapo tu. Sala ya jamaa ni sala iliyokuwa ya faradhi, na kuna mtindo mbaya umejitokeza kipindi cha nyuma, watu wakichelewa watu wawili watatu wanasali pamoja. Sasa hivi inashangaza, inasikitisha, wakichelewa watu wawili watatu wakiingia msikitini utasema mashetani, kila mmoja asali kivyake, anasali peke yake peke yake peke yake. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema salatul fardhi au alfardi, salatul jamaa ta'dilu ala au tafdulu ala salati alfardhi au alfardi ala 27 au 25 au 23 kwa mujibu wa riwaya tofauti. Sala ya mtu kusali pamoja na mwenziwe ina fadhila kuliko sala inayosaliwa na mtu peke yake kwa daraja 27, 25, 23. Riwaya zimekuja tofauti. Wanazuoni wengine wakasema atakayesali sala ya jamaa ya awali ndio anapata daraja 27, na atakayechelewa kidogo akakosa ya awali akapata ya pili, ya tatu, basi zinapungua zile daraja kwa kiwango ambacho mtu amechelewa. Kwa hiyo hatakiwi mtu hata kama umechelewa swali na wenzio. Shekhe, alikuja mtu kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kachelewa, watu wote washaswali. Maana alikuwa masahaba hawachelewi nadiran ma kanu yataakharun au ma kanu yataakharun, ni mara chache mno kutokea sahaba akachelewa. Kwa hiyo sahaba huyu kachelewa, pengine usingizi ulimchukua au pengine Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man yatasaddaq ala hadha fayusalli maa, nani atayemsadakia huyu akasali naye, simwache kusali peke yake. Akatoka Abubakar Siddiq radhiallahu anhu akenda akasali naye yule sahaba. Leo unakuja wewe na rafiki yako au wewe na ndugu yako au pengine wewe na mwanao, mnaingia msikitini nyote mmechelewa, watu washasali, kila mmoja huyu kulia huyu kushoto, mnafanya nini? Naacha fadhila, naacha fadhila kubwa.
Nyingine ambalo nilikusudia tulizungumzie leo, ambayo watu walikuwa na hamu nalo, nayo ni masala ya zakatul fitri. Nasema tunakaribia kuelekea kwenye sikukuu, bali ya kuwa tujue kuwa tunatakiwa tuwe na himma. Leo ni mwezi 24, usiku wa leo itakuwa kuamkia kesho ni 25. Huenda ikawa siku ya Lailatul Qadr, hatujui. Kwa sababu Mtume swalla sallam alisema iltamisuha fil ashri al-awakhir min Ramadan, na kuna riwaya nyingine fil autar, itafuteni katika kumi la mwisho, bali kuna riwaya inasema itafuteni kwenye usiku wa witri wa kila kumi la mwisho. Kwa 21, 23, kuamkia 21, 23, 25, 27, 29. Kwa hiyo tusipoteze hizi fursa, tusizipoteze. Kwa kweli ni hasara iliyoje kwa mtu ambaye anajua thamani alafu anapoteza. Yaani wewe kuswali rakaa mbili katika siku ambayo ya Lailatul Qadri, basi ni sawa sawa umeswali katika miaka 83. Hiyo ibada unaifanya moja kwa moja mtawalio. Yaani wewe muda wa miaka 83 wewe unaswali tu hizo rakaa zako mbili, na aliyeswali 8 hivyo hivyo, aliyeswali zaidi hivyo hivyo. Umesema Sheikh, Allah walipe khairi bwana. Sheikh Muhammad Al-Hasan Ad-Daddu yuko Mauritania pia, na jana nilikuwa natizama Qiyam Ramadhan, wanasimamisha kuhuisha huu mwezi wa mtukufu wa Ramadhan kwenye hili kumi la mwisho. Wallahi wanafanya ibada zaidi ya masaa, nimetizama clip moja zaidi ya masaa 6 na dakika 33. Kasali shekhe, wakasali na wengine kati na kati, kakaa shekhe atoa darsa ya tafsiri ya Qur'an, wanahuisha kucha nzima, sehemu kubwa ya usiku wanahuisha karibu kucha nzima, sio mchezo. Ule wanachelewa kidogo, yani wako magharibi ya Afrika, kwenye ile tumbo lile la Afrika lile la pembeni kabisa, magharibi ya Afrika kule, eneo la juu kidogo hapo, lakini mwisho kabisa jua linazama saa 4 kule na kidogo, yani huku saa 12 na karibu na nusu, basi engeza masaa 4 takriban, kule ndio jua linazama. Kwa hiyo watu wanafanya ibada sheikh, watu wanashughulika dunia nzima, kila pahali. Naona sie ndio tulolala wallahi. Watu wako vitani kule Palestina, na wallahi wanaswali usiku na clip zao zinarushwa kila pahali. Maeneo ya vita ambayo wanarebewa mabomu wakati wote, wanauliwa wakati wote, lakini hawachi watu. Wewe hujui fadhila na neema ulizopewa wallahi. Uko katika nchi uko salama, amani, naweza ukatoka ukaenda msikitini, watu wanakwenda Jibrili saa 7 usiku, wengine wanaenda wapi, alafu unakaa tu unalala tu nyumbani. Unataka pepo kweli wewe? Wewe unazitaka hizi fadhila kweli? Wewe kama unazitaka hizi fadhila unakaa nyumbani unalala mwaka mzima, hujakutosha wewe kulala nyumbani mwaka mzima. Huyo mke ndio naye nyumbani mwaka mzima unamkumbatia. Haya, hizi siku 10 hizi ukajitenga kidogo, angalau ukafanya ibada, imekuwa shida. Mche Mwenyezi Mungu bwana. Man khafa adlaj, mtu anayeogopa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na anayetaka fadhila zake, anayetaka pepo, lazima ajitume. Ajitume nyakati hizi za usiku, jitume japo kidogo, swali, taabika, jitahidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe fadhila kupitia jitihada zako. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale wanaopitisha jitihada kubwa, ikiwa jihadi fi sabilillah, ikiwa jihadi nafsi, anaopambana mtu na nafsi yake akaishinda. Unakuja watu wakati tu fainali ya dunia, sio fainali ya pengine hapa hapa Afrika tu, mtu wallahi bwana niamshe bwana, sikalipita bwana, Au pengine atachelewa kunini ili saa 8 usiku atizame mpira. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na hapati chochote zaidi ya upumbavu, na wakati mwingine anaweza kapata midhambi, hasa mijidhambi mikubwa, akatizama mpira mpaka saa 9, 9:30, kishamaliza kutizama mpira akalala, akakosa mpaka swala. Achilia mbali kuwa yeye hajaona hata ile shukurani ya Mwenyezi Mungu kwa neema aliyompa, kampa akili, kampa macho, kampa kila alichompa, kuwa atumie hivi katika taa, yeye anatumia kwenye upumbavu, anatumia kwenye mambo yasiyokuwa na maana. Watu wanakesha usiku kumlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumuomba pepo na kuomba hifadhi wasiingie motoni. Wewe uko tayari kukesha usiku kutizama upumbavu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mwenye kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakimbilia haya mambo ya kheri, na sisi tunatakiwa tukimbilie mambo ya kheri. Kwa hiyo tunakumbushana sana kuwa tuko katika kumi hili la mwisho, tujipinde katika kufanya ibada. Tukija tukimaliza hii Ramadhani katika siku za mwisho, kuanzia kabla siku mbili, kuanzia mwezi 27 kwa 28 au 28 kwa 29, hizi siku mbili, basi hapa kunakuja ufaradhi wa kutoa zakatul fitri. Faradhi yenyewe hasa inaanguka baada yani nakusudia kuanguka yenyewe kutuka, yani inapatikana ile faradhi pale ambapo mwezi unaandama, pale ndio fardhi hasa inapatikana. Lakini wakasema wanazuoni inajuzu shar'an kutanguliza kwa siku moja au siku mbili ukatoa zakatul fitr. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi wanaipokea Ibn Umar, farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir. Amefaradhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam tutoe zakatul fitri. Sisi sala zetu, ibada zetu hizi katika Ramadhani, hasa hii funga yetu wallahi ina mitihani mitupu tu, ila Mwenyezi Mungu aturehemu tu waja wake. Mtu inawezekana ndio kajitahidi we hakusengenya mtu basi, lakini inawezekana kasengenywa mtu peke yake mbele yake, kashindwa hata kumtetea. Kwa hiyo funga zetu zina mapungufu mengi, bali ya kuwa kuna mapungufu ambayo inakuwa ile funga haina thamani. Yaani mfano mtu ni msemaji uongo na hajali, huyu hana funga. Hata atoe zakatul fitri, atoe, hana funga mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man lam yad'a qawla zuri wal amala bih falaysa lillahi haja an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Aliyekuwa hajaacha kusema uongo na kufanyia kazi uongo, basi hana haja yeye ya kuacha kula na kunywa. Maana yake funga yake haina thamani. Rubba saimin laysa lahu min siyami illa aljuu wal atash. Anaweza akafunga mtu lakini ikawa hana alichokipata zaidi ya njaa na kiu. Na vile vile imetajwa miongoni mwa watu ambao la tukbalu thalathatun la tukbalu lahum siyam, watu aina tatu funga yao haikubaliwi. Mmoja katika hao qati'ur rahim, mwenye kukata ukoo wake. Tuzingatieni haya. Mwenye kukata ukoo wake yeye ndio anafunga, lakini wakati anafunga huku ana ugomvi na watu wake, wamekatana pande, yeye hata hajali hilo, na wenzio wako tayari kusameheana, lakini yeye hata hajali, hana funga huyo, haikubaliwi funga. Sasa tunazungumzia watu ambao waliokuwa wamefunga, lakini funga haiachi mapungufu, hasa kwenye jamii zetu hizi. Wallahi, ukitoka wakati mwingine umetoka msikitini, ukienda dukani tu kidogo tu, wewe mwenyewe unachukia hata kutembea katika barabara. Huyu mwanamke katoka ovyo, kichwa wazi, huyu sijui anatikisa miziwa, au sijui alimbali balaa kwenda mbele. Funga zetu inakuwa mtihani mtupu. Achilia mbali hiyo kutembea, funga zetu zinakuwa mtihani kwenye masimu yetu hapa. Kuna watu wanashindwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye simu zao. Amefunga lakini anatizama mambo ya haramu.
Si lazima afikie level ya kuwa unatizama X, lakini hata kutizama tu wanawake wanafanya mambo yote vichwa wazi, si kitu gani, wewe tayari unaharibu funga yako, wewe unaingia kwenye maasi. As-sawmu sawmu al-jawarih, sio sawmu al-butun. Funga hasa inapimwa katika viungo vyako vyote, macho yako, masikio yako. Mtu anafunga huko anasikiliza minyimbo, unafanya nini shekhe? Man jalasa yastami'u ila alqainati subba fi udhunayhi alanuku yawm alqiyama. Allah tuhifadhi. Anayekaa akasikiliza majimbo haya wanawake wanaimba sirini, basi siku ya kiyama unachukuliwa risasi shaba imoto kabisa, unashindili, unamiminiwa nayo kwenye sikio. Wewe unaona raha kusikiliza nyimbo eh? Sikiliza, iko siku utaona raha zaidi. Allah tuhifadhi. Kwa hiyo funga iliyokuwa inaambatana na masuala kama haya, hata isiambatane hayo, funga haiachi mapungufu ya mwanadamu. Mwanadamu anateleza hapa na pale, kullu bani adama khata. Kwa hiyo anasema Ibn Umar radhiyallahu anhuma, ameweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja kwenye hadithi, tuhratan lisaimi min allaghwi warrafath, kusafisha yule aliyefunga maneno kateleza kidogo, wamekosana na mwenziwe, kainua sauti kidogo, hata kuinua misauti ovyo, hata kuzungumza tu mineno iliyokuwa haina mbele haina nyuma, kakukera mtu ukashindwa kujizuia. Maana shekhe wanachambua, anasema Mtume swalla sallam anasema atakayekukera, fa insabahu ahadun au shatama falyakul inni saim. Mtume swalla sallam kasema mtu yeyote akikwambia maneno mazito, akakutukana, akakushtumu, mwambie neno moja tu, yani sentence moja tu, inni saim, mie nimefunga. Sasa wewe pengine ukuweza hilo, ukaanza kumtolea mijineno, bwana acha ukorofi wako wewe, hata kama umefunga wewe kazi yako ukorofi tu, tizame vile mkorofi bwana wewe bwana mpishe hivi. Sasa haya yote haya wewe umeongeza, umeenda mbali Sheikh. Mtume swalla salam kasema useme inni saim, yani uilee nafsi yako katika ile sifa walkadhimina alghaidha walafina anin nas, wenye kuzuia hasira zao. Na wako watu mashallah, wako hivyo shekhe, wako hivyo, wako hivyo bwana. Na shekhe mwenzetu mmoja, wallahi wewe mwambie, nataka umwambie, anakutizama tu, afu enda sana. Wako watu Mwenyezi Mungu amewapa moyo mashallah, asa angalau useme inni saim. Kwa hiyo tuhratan lisaimi min allaghwi warrafath wa tu'matan lilmasakin, lengo jingine huwasaidie wanyonge, kama ilivyokuja kwenye hadithi nyingine, aghnuhum ani swali fi hadha alyawm, wasaidieni wasiombe kwenye siku ya leo, wapeni kabisa, msisubiri mpaka mnaombwa. Kwa hiyo tunatakiwa tutoe, na kama alivyosema Mtume swalla salam, imethibiti kutoka kwake, sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir ala al-abdi al-hurr, ala al-abdi wal-hurr wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin, hadith muttafaqun alayh. Huwa utoe pishi ya tende, pishi ya zabibu, wakati huo wakitumia vitu hivyo sana, na vitu hivyo vilikuwa ndio katika kuti albalad, wakitumia kama ndio chajio chao, au kutoa shair, yani ngano kwa aina zake. Na wanazuoni wakaja katika machambuzi wakasema kinatolewa katika kuti albalad, kile chakula ambacho kinachotumika kama ndio chakula mama, chakula kikuu katika nchi, ambacho kinafutikika katika nafaka, chakula ambayo katika nafaka kinafutikika, hicho inatakiwa wewe utoe, na utoe pishi moja, na unajitolea wewe nafsi yako na kila anayekulazimu kisheria. Kwa hiyo ikiwa ni wewe na mkeo, umebahatika una watoto wawili, kwa hiyo utatoa pishi ngapi? Yako moja, ya mkeo ya pili, na watoto wawili, pishi ngapi? Pishi nne zitakuwa zote. Kila pishi takriban wanasema ni wastani wa kilo 3. Wanasema ni wastani wa kilo 3.
Wengine wanasema kasrobo, wengine wanasema kilo 2.5, lakini imechukuliwa wastani wa kilo 3. Na chakula hasa uzuri, inatakiwa utoe kile ambacho wewe unatumia kawaida, na ikiwa utaweza cha juu zaidi, basi itakuwa ni kheri zaidi. Wa antasaddaqu khairun lakum, yani kutoa zaidi ni bora zaidi. Yani mfano pengine wewe sana unatumia mchele huu wa Mbeya ambao wastani wa shilingi 2900 unanunua au 3000, wewe ndio unapenda mchele huu, lakini kuna mchele wa ghali zaidi nao ni basmati 4000 au 4000 na kidogo. Wewe ukaamua bwana, mimi natoa basmati, basi ni kheri. Au unaweza ukatoa thamani ya ule mchele wenyewe, unaweza ukatoa thamani. Na bahati nzuri kwenye misikiti mingi ikiwemo hata msikiti wetu wa Mbuyuni huwa pana utaratibu, wanapokea hapa kamati, wanapokea zakatul fitr, lakini tunashartisha watu walete mapema, kwa sababu zakatul fitri man addaha qabla salati fahiya zakatun maqbula, atakayeitoa lazima aitoe kabla ya wakati wa kuswali, kabla watu hawajaswali wakatoka. Hapo itakuwa ametoa zaka iliyokuwa makbula. Muda wake ni mfupi tu, toka kuandama mpaka kufika wakati wa kuswali. Inamaanisha kuanzia hapa magharibi. Ndio maana wanazuoni pia wakazungumzia kuwa inajuzu siku moja au siku mbili kabla, kwa sababu lengo ni ile siku ile wale wenye shida wasipate shida. Kwa hiyo natakiwa utoe qutil balad na kiwango hicho. Kama Mwenyezi Mungu akujalia watoto wengi, basi utatolea wote uliokuwa nao. La kama wengine alhamdulillah washafikia makamu ya kuwa washaoa wanawake, sasa wana watoto na wao, basi watajitolea wao, washaondoka kwenye ile dhima yao yako wewe. Wale waliobakia ambao unawahudumia utawatolea wewe. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo inshallah tusimamie hapo kwa leo, kutumia wastani wa dakika 52. Inshallah kama kuna masuala kwenye haya tuliozungumza leo, ikiwa ni swala zima la sala au la zakatul fitri, basi inshallah tulizungumza. Naam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna mmoja katika kabla
Naam. Anauliza swala ikiwa haijafika ile sikukuu mtoto ndo kazaliwa. Wanasema achilia mbali aliyekuwa kazaliwa sikukuu, hata mimba pia basi ni kheri kuitolea. Umenifahamu eh? Ni kheri, si wajibu, lakini ni kheri kuitolea hata ile mimba. Yaani mfano mkeo ana mimba na hajazaa, basi wanasema pia ni kheri kuitolea nayo. Unatolea pia sadaka, ni kheri kufanya hivyo. Kila ukiongeza ni kheri, Sheikh. Naam.
Amechelewa kuswali swala ya jamaa, akasali kwa kwenda msikitini au akasali nyumbani, fadhila zao hawa zinakuwa vipi?
Aende msikitini, swala inatakiwa uende msikitini, sio uswali nyumbani. Na ina faida kubwa sana hata ukichelewa kwenda msikitini. Kwanza ikujielea aibu, ule ule uso wako huna tabaku wewe. Siku ya pili we ni adabu kwako, sawa eh? Yaani unatoka unakwenda msikitini saa 12 na robo, waliokuwa msikitini wanakutizama ndio siku ya pili ujiimu. Kwa hiyo kuna faida, sio umenifahamu eh? Achilia mbali kuwa kila ukitembea zile hatua wewe unachuma thawabu, sawa. Wakati mwingine inawezekana binadamu akapatikiwa na usingizi, na kwa ajili ya kutoka kwenye khilafu, kwa sababu Mtume swalla sallam kwenye hizi hadithi imesema haithu yunada bihinna, ukasali pale ambapo pamelinganiwa, umeitwa ukasali, sawa. Kwa hiyo hata kama umechelewa, nenda msikitini, usisali nyumbani. Tumefahamiana? Naam.
Kama umechelewa umesali nyumbani pamoja na watoto wako na
Nenda msikitini, nenda msikitini. Ukizungumzia watoto wako utakuwa unazungumzia mkeo.
Kwa hiyo mkeo yeye anasali nyumbani. Usifungue mlango wa kusali jamaa na mkeo nyumbani, hakuna hiyo. Sala ya jamaa mwanamume anasali wapi? Msikitini. Sio, umenifahamu? Kwa hiyo hata kama wewe umechelewa, mkeo kakuamsha saa 10:30, kumbe babake fulani umelala, watu washasali. Ah, basi tusali mimi na wewe. Ah, nenda kasali msikitini, utakuta wenzio wanaume waliochelewa. Na mwanamke vile vile, wanawake wengi sana wanayo matatizo hayo na wao kuchelewa. Na mwanamke anatakiwa ajihimu kusali, yani pakiadhiniwa tu basi ajitayarishe kwa kusali, asicheleweshe, kwa sababu sala ina usiri. Chelewesha kidogo, mara unaweza toka sahau. Naam.
Mimi naweza niulize swali la pili kama nitapata nafasi,
Naam, muuliza tu.
kama ndani sikukuu alafu mke wangu amekafa, kuhusiana na kutoa ile sadaka zaka vipi?
Kutoa zakatul fitr.
Nastahili kutolea zakatul fitri mke wangu
Ukizungumzia kuwa amekufa, ikiwa amefariki katika wakati wa wujubu, sasa huo ni kuwa ile lailatul Eid ndio uzungumzie wewe. Lakini kama amefariki mfano baada ya sala, sawa, huo wakati wa wajibu tayari ulikuwa ushakuwajibu wewe. Umenifahamu? Unaposema kuwa mkeo amefariki siku ya sikukuu, amefariki wakati gani?
wakati wa kutaka ambapo natoa zaka ile zakatul fitri.
Kwa hiyo amefariki usiku wa kuamkia sikukuu, utatoa kwa sababu pale ambapo iliwajibika wewe, yeye yupo hai. Sio, umenifahamu eh? Pale ilipowajibika kwako wewe, yeye si uko hai. Kwa hiyo kile kiwango kitakuwa bado kiko kwako wewe. Sio, umenifahamu? La, kama mfano amefariki kabla ya wujubu, kabla ule wakati wa kuwajibika kufika, hapo uwajibu utakuwa haupo. Sawa eh? Au amefariki baada ya ule wakati wa wujubu, amefariki watu washatoka msikitini, sawa eh? Ndio amekuja kufariki pale, kwa kuwa huku alikoko wewe, basi wewe itabidi wewe utoe tu, sawa, kwa sababu ishawajibika. Sio, umenifahamu? Wakati wa kuwajibika ni pale unapoandama mwezi. Kila aliyekuwa kwenye dhima yako yuko hai wakati ule, wote wanaingia kwenye hesabu yako. Sio, umenifahamu? Aliyefariki kabla ya kuandama mwezi, huyu haingii kwenye jukumu. Ukipenda kumtolea ni kheri. Umenifahamu? Wengine walipata kuuliza vile vile suala ya pesa, pesa kiasi gani? Pesa inahesabiwa mazingira ya kawaida. Sijui sasa hivi mapembe unatembea ngapi sasa hivi? Wastani labda shilingi elfu, unaweza kusema labda baina ya shilingi 8,000 na 9,000, yaani kwa kila mtu mmoja, kila kichwa kimoja, kwa sababu ni kilo 3 kila mtu. Kwa hiyo ukichukua mchele wa kilo wa 3,000 basi kwa kila mmoja umtolee shilingi 9,000. Sawa eh? Ikiwa unatoa pesa. Taban wako wanazuoni waliosema bwana haifai kutoa pesa, lakini kauli yenye nguvu na inayotegemewa na inayofanyiwa kazi ni kuwa inafaa. Sawa eh? Kwa sababu kinachotizama pale ni ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, aghnuhum ani suali, watajirisheni wasiombe. Njia nzuri ya kumfanya mtu kuwa asiombe shida zake zikamilike ni kupata pesa sambamba na kile chakula chenyewe. Kwa hiyo unaweza wewe binafsi ukatoa, na hiyo ni jaiz shar'an. Mfano wewe pamoja na wanao wote ni mafungu 10 mfano, sawa eh? Kwa hiyo ni pishi 10. Kwa hiyo kwa shilingi 9,000 ni 90,000, sawa eh? Ukasema bwana, mimi nitatoa mchele nusu wa wastani wa thamani ya shilingi 45,000, nayo ni wastani wa kilo 15, na zilizobakia 45,000 nitatoa pesa, basi hakuna tatizo, inajuzu kisheria, sawa eh? Kwa hiyo wewe utapanga hesabu kupitia hivyo. Ukiamua mchele ununue, kanunue, na uzuri ule ambao uliokuwa mzuri. Wala tayammamul khabitha tunfiquna minhu walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Unapotoa chagua kile kizuri ambacho isiwe kama wewe ukipewa unasema chukua kizuri, sawa eh?
Nitapata kuuliza swali langu la mwisho.
Wewe uliza tu, hatujafunga mlango wa maswali.
Mamangu yuko Pemba, mimi naishi
Naam.
Inategemea, anauliza kwa mzee wake anaishi eneo la mbali, kama hapa kwa Unguja anaishi Pemba au yuko Dar es Salaam, ni mamake. Je, inawajibika yeye amtolee? Inategemea huyo mamake yukoje, ana mume? Kama ana mume, yule mume ndio analazimika kisheria kumtolea, sawa eh? Kama ana mume, nyie watoto wa kiume ndio mnaowajibika kisheria kumtolea, kwa sababu nyie ndio mnaowajibika kumkimu mama yenu. Sio, umenifahamu eh? Ndio nakujibu kote kote, ikiwa hivi hivi, ikiwa hivi hivi. Sasa wewe mwenyewe utapima kama ana mume, hana mume, anawajibika kwa nani? Sijui umenifahamu eh? Na atakayemtolea yote si tatizo. Hata akiamua, kama mfano watoto waliokuwa nao wale wa kiume hawana lolote, hali zao mbaya, wana watoto tele, hata kuwatimizia watoto wao shida, lakini ana mtoto wa kike kaolewa, ana uwezo mzuri, akaamua mtolee mamake, hakuna tatizo lolote kisheria. Umenifahamu? Hata kama kuna rafiki yake au shoga yake akaamua kuwa amtolee, hakuna tatizo, lakini hawajibiki kisheria. Umenifahamu? Anayewajibika kisheria ni yule ambaye alitakiwa kisheria, ndiye anayemsimamia na kumkimu. Naam.
Mathalan adhana imeadhiniwa kutoka katika mle msikitini lakini katoka pale kama 9 kasorobo hivi kuswali kwenye meli inakubalika?
Naam. Sio kufahamu swala lako. Adhana inaadhiniwa, wewe umo ndani ya meli. Ehe.
Inahitajika kuswali kwa mle kwenye
Uswali swala gani?
mfano wa dhuhuri,
Mbona swala lako silifahamu?
adhana imeadhiniwa ya dhuhuri,
Ehe. Swala inapotakiwa mtu pahali popote kikukuta uswali, inapotakiwa kisheria. Sawa? Ila kama kitakuwa kuna uzito, kuna shida, lakini mazingira uliokuwa nayo bado muda utakuwepo, utaswali utakapofika. Kwa mfano, ndio kutoa mfano huo. Wakati mwingine hapa boti zinaondoka saa 10. Sawa eh? Na sala inaadhiniwa saa 10 kasoro dakika 10 mfano. Ufahamiana? Lakini boti ikiwa inaondoka saa 10, wewe huendi saa 10 pale. Utaenda mapema zaidi kidogo. Si ndio kawaida? Kwa hiyo wewe mfano umeingia kwenye boti kabla ya adhana. Sasa imeadhiniwa kwenye boti, lakini unasikia adhana hiyo. Kwa hiyo umeweza kusali mule, sali. Si umenifahamu? Kwa sababu wewe sasa hivi ni msafiri, ushaingia kwenye chombo. Wewe uchukue hukumu tena kwenda msikitini, hapana msikiti pale. Wewe unaenda kwenye msikiti, wewe ni msafiri, hukumu ya msafiri. Tunazungumzia yule mukimu. Sawa? Lakini kuna mtu mwingine bwana, akilihadithiwa mtu mmoja akaenda kumsafirisha mtu tu katapika. Yaani kaenda kumsafirisha mtu tu, kamuingizia mizigo yake kwenye sepide, hata hajatoka uzuri katapika kule kule ndani. Yeye mwenye kumwadisha mtu. Sasa kuna watu wengine vile wakiingia tu kwenye ile boti wanachafukwa na nafsi yao. Sawa eh? Hana raha tena hata kusali wala chochote. Na anajua sasa hivi inachukua wastani wa saa 1:30. Kwa hiyo mimi nitasali nikifika, hakuna tatizo. Sio tumefahamiana? Sababu wewe hali yako huwezi kwa mazingira mazito. La, kama unaweza kusali uzuri kuitanguliza haraka. Lakini kwa kuwa muda upo, basi unaweza ukasali mbele na hakuna tatizo lolote. Hata kisheria sala ya dhuhuri na la asiri kuna jamu takdim na jamu taakhir. Unaweza ukaichelewesha hii kwa hii, au sala ya magharibi inaisha, nategemea na mazingira ya safari ndio anahukumu. Naam.
haya inasema hivi walika hadha anfusana
Naam.
je, vipi tunazungumza basi inastahili kuwa mtatu zaidi kwa karibu.
Naam. Anauliza zakatul fitri ikiwa miongoni mwa watu ambao wanastahili kupewa zaka ni watu wa karibu zako na jamaa zako, ni kheri. Ni kheri kuwapa, itakuwa ni kheri tu, na kweli utapata thawabu zile zile zoelezwa, sadaqatuka ala aqribaika sadaqatun wasila. Kuwapa watu wa karibu ni kuunganisha, ni sadaka, fadhila sadaka, na unapata fadhila ya kuunganisha ukoo.
Je, vipi kama wako mbali lakini yule anaishi wa karibu huko?
Hakuna tatizo, hakuna tatizo. Wewe unawatolea tu na kuwapa unawapa, hakuna tatizo.
Na kuna jamaa mmoja yuko maskini
Naam.
Alikuja akatoa pesa kama 300,000, akasema toa zakatul fitri wape Waislamu.
Aha.
Sasa akanunua hoteli akatoa. Sasa vipi inafaa?
Sasa mtoe zakatul fitri vipi hivyo?
Alitupa pesa
Yaani kakugeieni pesa.
Kutoa wape maskini wale kama Waislamu.
Sasa anatoa yeye zakatul fitri?
Kutoa.
Aha. Asiyekuwa Muislamu hajawekewa yeye kutoa zakatul fitri. Ijapokuwa kuna kauli ya wanazuoni inayozungumza kuwa kumwabudu Mwenyezi Mungu ni wajibu kwa watu wote. Sawa eh? Lakini mtu asiyekuwa Muislamu anatakiwa aslimu, halafu ndiyo ataweza kutekeleza ibada. Umenifahamu eh? Kwa hiyo asiyekuwa Muislamu anatakiwa aslimu, ndio sharti ya msingi, alafu ndio atekeleze ile ibada. Umenipata? Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na ma 'allamtana zidna ilma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir li mashayikhina wa man 'allamana wa ta'allama minna waghfir li abaina wa ajdadina wa ummahatina wa dhawil huquqi alayna wa man awsana bid-du'a wa man zalamnahu wa asana ilayhi wa hatar bi shafaqati qulubina wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.